Aye, mambo vipi mtazamaji wa Serebuka? Leo ndani ya mjengo tuko na mtoto mzuri, atajitambulisha mwenyewe, lakini mimi mwanzo nitaanza na shoe game. Sijui director wangu kama anaweza kuenda mpaka chini atuambie vile guest hapa amevalia, atuambie ni label gani, na hapa paendesha hapa sijui kutaendaje, lakini ni sawa tu. Mimi najulikana kama Nzuma the Boss Chick na mwenzangu hapa.
Niite Papa Dash, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi, katelo, jamaa kipenda naita presenter wako 003. Boss Chick, umeanza game mbaya.
Mimi
Mimi najua wasoja mambo yangu, mimi nafanya kushtua watu, yani naanza tu show, sitaki watu wani predict. Mimi naanza tu, sitaki watu waanze kusema hivi tunajua kawaida yake hivi na hivi. Lazima tuwa surprise.
Okay, moja kwa moja tukirudi kwa mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, nakwambia karibu katika show yetu, show babu kubwa ndani ya Serebuka Entertainment Show. Na siku ya leo bana, tuko na jamaa mwingine chupavu.
Yeah.
Mimi namjua tu kwa jina fulani hivi na najua ngoma yake inayoenda kama dede. Yote 9 10 acha tupige story na yeye, alafu utamjua ametoka maeneo gani, anaitwa nani na ni kipi utarajia kutoka na kwake. Boss Chick, take it over.
Kama kawaida.
Yeah.
Vipi? Hebu achilie uzito mwanzo.
poa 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 poa.
Hebu tuambie unajulikana kama nani?
Mi kwa majina kamili naitwa Hansan, Hansan Official. Hansan Official, natoka Kisauni. Mi ni mwanamuziki na mziki ni kujituma sana.
Hansan Official.
Yeah.
Unajua at some point nilikuwa nangoja uniambie handsome. Maanake handsome, handsome, lakini ni sawa tu.
Okay, Hansan, labda Hansan ni jina lako la usanii ama ni jina ambalo liko katika kitambulisho chako?
Yeah. Hansan ni jina langu la usanii.
Okay.
Yeah.
Pale kwenye kitambulisho nakujua Hansan ni nani kwenye kitambulisho? Aha.
Eddie.
Eh?
Eddie.
Eddie.
Yeah.
Asante sana. Eddie, tuchape story. Boss Chick, nikimwangalia muonekano wako na nadhani namuona.
Mimi namuona vizuri.
Mimi nilikuwa nadhani watu kutoka Kisauni ni wale jamaa.
Yeah.
Eh?
Yeah, naelewa.
Si wote.
Yaani bad boys kwenye Kisauni wanajulikana.
Lakini sasa naona wamepata elimu fresh, wanataka kuinuka na another way. Bro, nikirudi kwako, ulijipata vipi katika industry ya music?
Kwenye industry ya music ni yani nilijipata tu kitunga tunga tu vinyimbo nyimbo kidogo kidogo hivyo hivyo, ku struggle tu pole pole, mwisho wa siku ndo nikaja nikafanya ngoma ya kwanza, lakini kufanya poa. Lakini nashukuru nikapata supporter kidogo mtaani hivyo polepole nikasapotiwa sapotiwa, ndo nikafanya ngoma ya Dede.
Yes.
Lakini nashukuru industry ya music iko poa, ni bidii ya mtu.
Okay.
Utakavyojituma ndivyo utakavyofanikiwa. Yeah.
Before uanze music, kuna vitu labda ulikuwa unafanya kabla uanze music. Na kuna ile motivation ulipata labda kwa mtu ukasema, huyu anaimba vizuri, acha pia mimi nijaribu, maybe pia mimi naweza kuwa mkali. Yaani ulijuaje unaweza kuimba na umri gani labda?
Mimi nilikuwa na umri kama 10.
Miaka 10.
Miaka 10. Sasa nilikuwa nasikiza sana nyimbo za Alikiba.
Okay.
Sasa Alikiba alikuwa akiimba, nilikuwa na feel sana muziki wake, nilipenda sana muziki wake. Sasa ndo nikasema sasa kama Alikiba yuimba vizuri, kwa nini mimi sijaribu kuandika na nikajaribu kukopi yeye venye anavyofanya?
Anavyoimba. Okay. Officially music ulianza mwaka gani? Wewe mwenyewe kusema acha nianze music, niendelee na music kama career yangu. Ulianza mwaka gani?
Mimi nilianza 2015.
2015.
Yeah.
Ndio rekodi ngoma ya kwanza. Ile ambayo umesema haikufanya vizuri. Aha, ilikuwa ngoma gani?
Usichoke kumwomba Mola.
Usichoke kumwomba Mola.
Yeah.
Okay, Boss Chick.
Mimi nataka niulize, usichoke kumwomba Mola kufanya vizuri.
Aha.
Yeah.
Kwa nini? Maanake unajua nataka kujua ngoma zako ni za hizi worship, hizi za kimungu Mungu ama ni secular, wewe uko wapi?
Mimi niko kwa bongo, lakini hiyo ngoma Usichoke Kumwomba Mola, wajua ni ngoma ambayo nilifanya kwa sababu yani kulingana na life venye iko. Kwa sababu unajua kila kitu unachopitia lazima pia ukifanya kama history ili uelimishe jamii.
Yeah, kweli. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Maanake sitaki ukuwe kama kina Willy Paul, hizo kaliba. Maanake walianza vizuri wanaimba nyimbo za Mungu. Sasa mimi nataka tu niambie kitu moja. Hii ilikuwa ni version unaimba kama kimungu ama tu ni word tu uliweka tu pale sababu tu ya maisha vile ni ngumu?
Hiyo niliweka kwa sababu life venye ilivyokuwa hadi sasa ndo nikaona heri niseme usichoke kumwomba Mola kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, nakwambia karibu tena katika show yako, show bomba kabisa, ni Serebuka Show.
Kabisa, tunaserebuana kama kawaida.
Tunaserebuana kama kawaida. Na usisahau leo ni Saturday bana, ni ile siku ya watu. Kwa nini?
Kukunywa, kulewa, kupiga miraa, kufanya nini? Hizo mambo zingine zote zenye sitaki kusema hapo mbele.
Mtazamaji, usifuatie mtu bana. Mimi nakwambia hivi, if you have to drink, drink but don't drive. If you have to smoke, smoke but don't fly.
Ile ingine usemi. Ile ingine mimi sitaki kusema kama usemi pia mimi sisemi. Tuambie, kuna umesema ulikuwa unasikiza Alikiba.
Yeah.
Ndo akakuinspire kufanya music, eh? Na Alikiba ni msanii mkali sana.
Sana.
Labda sasa hii uletwe kwenye studio uambiwe Alikiba ndo huyu, fanya naye ngoma. Wewe kivyako utasikiaje?
Nitafurahi sana, nitafurahi na nitashukuru sana Mungu kufanya ngoma na Alikiba. Kwa sababu Alikiba ni mtunzi. Lakini isipokuwa ni watu wengi wanakosa kumuelewa kwa sababu wajua Alikiba muziki wake kidogo uko lazy. Haachilia ati kazi sana sana, anaachilia pole pole.
Haraka.
Yuko lazy lakini ni mtunzi.
Okay. Hebu tuzungumzie ngoma yako ya Dede.
Nafurahi. Yeah.
Kipi ambacho kilikuvutia hapo ukasema acha niimbe Dede, na maana ile ya Dede ni kitu gani?
Dede maana yani maana dede, maana dede yani ni mtoto. Dede kama vile mtoto mdogo akianza kutambaa, kuna wakati yafikia yasimama kidogo.
Oh, kile kiwango cha kwamba anajaribu kutembea. Yeah.
Sasa ndio maana wasikia mama sema mtoto wangu amesimama dede. Sasa hivyo.
Oh, dede hiyo. Oh, guy, hata iko imegonga kwa kichwa.
Hiyo dede. Hiyo dede. Yeah.
Okay. Hebu tuchapie line kama mbili tatu ya hiyo Dede tusikie.
Kila nikikona lazima nisimame de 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 de, say de de de, yani de de de. Natamani uchutame upinde ka mgongo ili mimi nisimame de, utamu wako zaidi ya vanilla.
Eish, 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 eish. Yaani nipende mgongo ndio usimame. Bila mimi kupinda mgongo utasimama.
Mbona kilikoko tena?
No sana.
Mbona kilikoko tena?
Yeah.
Hii ngoma ya Dede nijaribu kuichambua kivyangu, ni kama ni ngoma mapenzi, sivyo?
Yeah.
Wasanii wengi wa Mombasa sana wamejitosa katika industry ya music na wanaimba mapenzi. Ni kitu gani ambacho kinavutia sana kwenye kuimba mapenzi yani?
Kitu ambacho kinavutia sana kuimba mapenzi, wajua kuna baadhi yao wengi wanapenda kuimba mapenzi kwa sababu wakiangalia mapenzi ya mama yale ambayo aliyapata, ama kuna ingine ama kuna ingine ni ama kuna ingine ndio anaingia kama uhusiano wa kindani.
Yeah.
Kwa sasa ndio yani mtu akitandikwa kwa ule uhusiano anaona acha nikimbie huku.
Kimbia huku. Kwa mama. Wewe bro, unaonekana umeshaachwa vipi? Maanake mambo yako mazee mimi sielewi. Umeachwa vipi? Lakini nitakuuliza huko mwisho mwisho ndio utuambie vizuri kinagaubaga. Sasa nikuulize, labda sasa hivi uambiwe unataka kupewa collab. Umepewa WCB, Konde Gang na King Music. Wewe utachukua kwa haraka sana, uambiwe uchague moja pale. Utaenda na gani?
Mimi niende kwa King.
King tu, yaani umemrudia.
Hiyo jibu nadhani ulikuwa umepata toka hapo awali.
Mimi nilikuwa nangoja maybe ingeleta confusion hapa, aseme maybe kama WCB. Pia WCB pia ina mapenzi mapenzi.
Mbona siko?
Lakini naona amestand na Alikiba.
Yeah, amesema Alikiba sana sana sana.
Amesema Alikiba. Mtazamaji, hapa ni Al Shifaa TV na tunaserebuka na Dede leo akituambia vile unapinda mgongo ndio aweze kusimama. Na sijui kama ameachwa ama hajaachwa, tutajua baadaye. Lakini hata sasa tuangazie zaidi kulingana na collab zake, maybe kuna ngoma zenye labda umetambua hapa Mombasani ama nje ya Mombasa. Ni ngoma gani zile?
Mi kuna ngoma nyingi ambazo nimezitambua, na pia sahii nashukuru kuna ngoma ambayo hivi karibuni nitaachilia. Hiyo inaitwa Aje Naye. Hiyo nilifanya na Desian jamaa Boondocks.
Okay.
Nafurahi.
Okay, Boondocks. Sawa sawa.
Aha.
Natumai itakuwa kazi safi sana.
Kazi safi sana.
So far bro, kuna ngoma ngapi?
Mi kwa sahii ngoma zangu, maanake unajua nilifungua YouTube lakini baadaye nikaja nikaifunga kwa sababu nilikuwa bado sijatulia sana kwa mziki.
Okay.
Ndo nikaifunga, lakini sahii ndo nimeamua kufungua tena upya nifanye kazi vizuri. Kwa sahii nimeposti ngoma moja lakini kazi ziko tena nyingi sana.
Okay.
Tusubiri kazi safi.
Yeah.
Okay.
Eh? Zinakuja. Labda utuambie changamoto ni gani ulipitia, kama umesema ulikuja ukafunga ni YouTube channel ama ni hiyo ulifunga, alafu sasa tena ukafungua, labda ni changamoto gani umepitia wewe kama artist?
Oh, yeah, channel yako.
Changamoto kubwa ambayo nilipitia kwa kipato, pesa. Kwa sababu unajua ukiwa upcoming, wajua wapoteza sana.
Unajua lazima upoteze sana ndio upate baadaye. Sasa changamoto kubwa ambayo mimi nilipata, life kidogo haikuwa poa. Haikuwa poa life yangu kwa sababu pia nilikuwa najitahidi ili nipate pesa nifanye mziki, lakini sasa pia nikiangalia kuna mimi pia nahitaji kula. Alafu pia studio pia nahitaji. Sasa nikaona heri kidogo nitulie. Nifate kumoja kwanza. Nione kidogo nikipanda kidogo, alafu sasa ndo nije nitoe kidogo huku ndio nifanye huku.
Kwa hizo changamoto labda ugusie na hiyo mtaa unatoka Kisauni. Mtaa unajulikana kwa mambo mabaya, mambo machafu.
Watu wahuni.
Ya kabisa, watu wahuni yani wametoka Kisauni. Sasa yeye ilikuwaje kuwaje yani huku jitosa kwa zile vitu? Maana yake wale watu bwana, sio wanajulikana.
Hapana.
Yani wewe kivyako pale kuna kama kuna watu wanakusupport labda ama hakuna, ni vipi?
Wako watu wananisupport. Kisauni si watu wote wabaya. Kisauni kwanza kuna vipaji vingi. Kuna wachezaji mpira, kuna wengine wana hip hop, kuna wengine masinga. Ni hivyo, lakini sasa tuseme ni vijana wengi yani wana lose. Wana lose, yani unaona hata sisi fika pahali hata tunaanza kuiba. Lakini si hivyo. Inafaa ujikubali mwenyewe venye uko. Kama kweli mwenyewe unajua kabisa naweza kufanya kitu, basi ukipata kama ni shilingi 10, toa 5 eka, ile 5 tumia, kwa sababu ukuze ile talent yako. Yeah, lakini Kisauni talent ziko.
Katika industry ya music bro, nataka kuna ule wakati unasema hii siku sitaisahau, imeniendea vizuri, sitawahi sahau kabisa katika maisha yangu. Na hii siku imeniendea vibaya, sitawahi sahau kabisa katika maisha yangu. Katika music industry toka uanze kuimba 2015 kama ulivyosema, ni siku gani ama ni kitu gani ambacho kilikuhappenia kwa maisha yako, kili happen kwa maisha yako ukasema hii kitu hiki kimeleta benefit kwangu ama kimeleta profit kwangu, I won't forget it. Na hii kitu yani ime discourage, yani ile hakuna, I won't forget it. Niambie ni gani?
Mimi kitu ambacho ni sitoisahau kabisa kwa maisha yangu mimi ni tuseme yani ni zile changamoto nyingi ambazo yani nilipitia.
Hiyo ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya?
Kwa ubaya.
Kwa ubaya, okay.
Yeah. Kwa sababu nakumbuka kuna mziki niliandika, nikaenda studio, nikaenda nikafanya, lakini huo mziki sikuwahi kupata mpaka leo. Yeah.
So ni kama yule producer alikala music yako.
Alikanyagia. Yeah. Lakini uzuri wangu mimi wasihukumu mtu kwa sababu si wote wanaokupenda. Unajua unaweza pendwa na huyu ukapendwa na huyu, lakini kwa kuna mwingine anakuchukia. Mimi si pesa mpendwa kila mtu. Yeah.
Unajua dunia, acha nikwambie kitu moja, kama unataka kusucceed, si lazima kila mtu akupende. Kuna watu watakuchukia, kuna wenye watakupenda, lakini wewe keep going, eh? Keep going. Kama unajua muziki ndio hii itakulipa, just do your thing. Nataka utuambie pia. Sijui Papa Tesh nimemkatizia ama sahau swali yake.
Endelea tu, mimi niko sawa, endelea tu.
Nilikuwa nataka kujua kama maybe kama ushai perform mahali kuna ile performance anxiety yenye ushaipata, ama ulienda kuperform ukaambiwa bro kaa chini uimbe poa. Ushapitia vitu kama hizo?
Ah, bado.
Bado.
Lakini nishai perform. Niliperform duos, nikaperform Big 3. Nashukuru mpaka nilitunzwa. Yeah.
Nice, nice.
Okay.
Nilijua atasahau swali, ndio maana nikasema kama nimemkatizia aendelee tu, ni sawa tu. Pole.
Hey, boss chick bana, wakati mwingine.
Asikurushe.
Okay, mpenzi mtazamaji, tukirudi kwako tena kwa mara nyingine, nakwambia ndani ya nyumba tuko na jamaa, nadhani unafuatilia kwa ukaribu sana anavyokuelezea jinsi anavyopitia maisha yake, alivyoanza music, akaenda akafunga, aka drop out, lakini still akafanya nini? Akarudi. He didn't give up. Wewe kwamba uko hapo nje kama umekufa moyo bana, hebu boss, nataka utake as an example. Jamaa mtu wa Kisauni, mimi mtu wa Kisauni for real, naogopa. Yes, kuna wakati walienda kwenye tenda wale jamaa, niliibiwa Kisauni by the way, but check kwenye nimefika. Watu wengi Kisauni wanasema wale ni jamaa mapanga. Kuona jamaa ameketi pale kwa base zao wanasema ni base. Story ambazo tunaongelea pale si story zingine, ni mambo anakwenda kuiba, kukata watu mapanga and whatever. But kumbe ndani yake kuna talanta. Government mmechukua initiative gani ya kujua kwamba kuna talanta Kisauni? Je, watu kama hawa ndio watu wa kufanya nini? Kuinuliwa kutoka ngazi moja hadi nyingine. But that's a challenge to government.
Yeah, ni challenge pia kwa wale producers pale. Unajua, kuna maeneo mengine producer akiambiwa ati kuna artist Kisauni ako like Bro, Kisauni nikafanya nini? Niibiwe kila kitu, you know.
You never know.
Hiyo mentality.
You never know, hata yule producer ambaye alikanyaga ile ngoma yake aliogopa kwamba unatoa Kisauni.
Yeah. Exactly. By the way, labda.
Akasema naweza fanyia ngoma itoke vibaya, jamaa kuja na genge yake kwa yeah.
Okuje, yeah, exactly. Wewe producer hapo nje manze.
Siko hivyo.
Kisauni kuna talents, tafadhali muende mkatafuta ile vijana pale. Mkienda kutafuta pale, at least wakiwasaidia hata kutakuwa kuna wizi ama vipi?
Yes, exactly.
Juu sasa hakuna kazi, kila mtu anatafuta, kila mtu anataka kukula. Kama sina kazi, sitaenda tu kuiba. Lakini watu wakijitokeza wakuja waseme kuna initiative ya youth nataka mfanye bla bla, ndo hizi, unapata pesa yako pale, hata kama ni pesa kidogo at least. Kwa hivyo ni challenge hapo nje, kama ni government, kama ni governor, kama ni producers, wote hao.
Unajisaidia.
Na yule mwenye alikanyagia ngoma ya Dede mazee, si fresh mazee.
Apart from music, side hustle yako ni gani?
Mimi mbali na music, mimi ni graphic.
Graphic.
Yeah.
Hebu jaribu
Graphic yani kuchora, kuchora, sio?
Yani kucheza na sticker, yeah.
Aha, okay.
Na wish ungebeba hizo kazi pia tuoneshe. Unajua mtu anaweza kuwa pale nje akuone aone kazi yako ni poa sana.
Na hii unafanyia wapi kazi yako ya graphic labda?
Mi kazi yangu graphic nafanya Express.
Express iko wapi? Labda yule mtazamaji, yule shabiki yako pale hajui na anataka kufuatilia karibu, hakuja kusupport kwa hiyo njia nyingine, ajue kwamba nikimpata huyu yani ngoma nitapata, nitaburudika, alafu the same time atafanya kazi ya nini ya graphic.
Yeah. Kweli.
So ueleze unapatikana katika maeneo gani?
Mimi napatikana Express pale ambapo kulikuwa na ile bar California. Hapo ukishuka tu hapo Express tu utanipata.
Kisauni still.
Maeneo ya Docks, Docks.
Docs.
Yeah.
Yeah, Docs.
Msamehe, msamehe papa. Yaani Kisauni imemeingia kwa kichwa.
Docs si kwangu. Docs si kwangu. Unajua watu wa Nyali bana.
Anyways.
Watu wa Nyali.
Oh, okay.
Unajua tunatoka ile mtaa.
Lakini watu kutoka Nyali huwa wanajisema kweli Dede, usijibu acha. Maanake anaweza kanyagia mpaka hii interview. Nataka uambie mtazamaji pale nje labda anataka kufollow your footsteps lakini hana ile motisha. Ame give up. Ameona hapana, hii music industry Kenya mazee. Maanake kulingana na Kenya, government ya Kenya, I don't think kama inawa support fully. Mwanzo upcoming artist kama nyinyi. I hope wewe ni upcoming, sio?
Yeah.
Yeah, sio upcoming artist kama nyinyi inakuwa ngumu sana nyinyi kuamka. Kama ni interview za muiti unapata watu wakubwa tu ndio unaita, nyinyi mnabaki pale kusukuma music inakuwa shida. Yaani unaniget eh? Nataka kuambia yule mtu pale nje ni nini haswa yenye anaweza fanya, yani asi give up tu.
Yeah, nakuelewa. Mimi kitu ambacho mimi nitasema, yani kwa wasanii wenzangu wale machipukizi, wasife moyo, waombe sana, iko siku pia watafanikiwa zaidi. Na pia wawe na bidii ya kutunga, na pia wawe na utunzi, kwa sababu msanii ni utunzi.
Yeah.
Msanii ni utunzi. Maana unajua ukosa utunzi basi kazi yako haiwezi fanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu utakuwa watoa tu watoa tu, lakini utunzi utakuwa hauna. Yeah. Kwa hiyo mi cha kuambia msife moyo. Kama wewe ni msanii usife moyo kwa kazi yako, tia bidii, haupotezi, iko siku utapata. Yeah.
Ulianza ukazima, sasa umeinuka tena. Tukupatie muda wa miezi 6 ijayo ambao ni nusu mwaka, tukuone wapi? Ama yule shabiki yako pale nje akuone wapi?
Shabiki wangu mimi ataniona kwa
Yaani kimusic utakuwa umekuwa kinamna gani?
Yaani kukua.
Yeah, utakuwa umefikia wapi?
Itakuwa
Kwa umefika kina ligi gani yani?
nimefikia hatua kama kina Otile hivi.
So changamka basi uambie utakuwa umefika hiyo
Okay. Okay.
Mimi nitakuwa nimefikia hatua kina Otile.
hatua.
Yeah.
Kwa hivyo hata kina Otile pale nje kama watasikia interview yako wakuite hata makolabu wajaribu kazi na wewe.
Nitafurahi.
Bro, hapa kuna wasanii wa kike watatu.
Yeah.
Tuko na Sai Kenya, tuko na Adasa, tuko na Akila. Hapo umeshika bunduki umeambiwa cheki bro, tunataka hao mmoja wao uchague mmoja wao ufungue ndani ya room. Uchague mmoja ufungue ndani ya room, ungetoka na nani? Na kwa nini?
Yaani kwa bunduki?
This is a game between life and death. Life and dead. Sawa?
Yeah.
Yes. Umeambiwa chagua Sai Kenya ni Adasa na Akila.
Kila.
Uchague mmoja ufungue naye kwa room.
Lakini hapo unawatambua. Yeah.
Natambua.
So ungetoka na nani? Na kwa nini?
Kiupande wangu mimi, wajua kiupande wangu mimi, wajua mimi.
Aha.
Fungua roho bro. Ndo time hii.
Sawa.
Aha.
Mimi si yani sipendi kufanya mauaji.
No, it's not a matter wewe ndo kaue.
Yeah.
Umeambiwa cheki sisi.
Wacha tuweke swali kwetu rahisi ya. Sasa Kenya, Akila, Adasa, umeambiwa uchukue mmoja uende kama ni date na yeye.
Ehe, unatoka na nani?
Na lazima uende na mmoja.
Lazima uende na mmoja. Ungetoka na nani?
Fungua robo. Nataka nini?
Kibandogo mimi nitatoka na Adashi.
Adasa.
Yeah.
Kwa nini?
Adashi ni mtu ambaye ni msanii ambaye yuko simple.
Aha.
Yeah, napenda kazi zake na pia napenda ana ukarimu fulani kwa kazi zake.
Okay.
Yeah.
Adasa, I won't talk to you bana. Nadhani popote ulipo Adasa unategea show na unafuatilia maongezi ambayo tunaendelea nayo bro. Amesema aambiwa atoke date. Tumeweka kutoka date but tunakuwa tunajaribu kuleta msanii gani ambaye angependa kufanya naye collab nchini Kenya hasa wa kike. Adasa, jamaa amekufia.
Ai, ai.
Fanya bidii. Patana na jamaa. Fanyeni mambo bana. Najua Adasa anatoka Kisauni. Bro anatoka Kisauni. Take him to another level.
Ai, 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 ai. By the way.
Take him to another level. Watu wamtambue, watu wamjue.
Lakini Papa Desh, tumesema jamaa amekufia, labda jamaa na mtu sije akaenda kacho.
Yes. No, it's not a matter of kumkufia eti kumpenda ama nini. No, ki music yani.
Okay. Okay.
Wewe bana kama akili yako mentality yako ni kama ya boss chick bana, wewe cheza mbali. Adasa ni kuna watu wake bana.
Unajua sasa COVID-19 mambo ni kushare bana. Hakuna mtu wa mtu, kila mtu ana share tu. Nataka utuambie labda your social media handles ukikafunga, maana director yasema time mbaya.
Yes.
Utuambie social media handle waweza kushema.
Watu wapate ngoma zako wapi yani?
Kai.
Mimi YouTube Hassan Official, Instagram Hassan Official, kote Hassan Official.
Hassan Official.
Ukiandika tu Hassan Official, yeah.
Hansan Official.
Hii answer inanitatiza hand sana. Okay.
Najua changamoto za nini boss chick?
Nini? Tahama hapa, tahama.
Nimekusoma rada, nimekusoma rada.
Rada gani?
That's why nimekataa kiti kule.
Ah, unajua nimefurahi amesema Adasa tu, pia mimi naitwa Adasa, so I'm like, ish, yani watoto wazuri.
We.
Jamaa anajua kuchagua bana. Au kuchemsha. Sitaongezea zaidi, sitaongezea.
Mpenzi mtazamaji, na kwamba ni kwa mara nyingine tena tunakuja kwako, tunasema shukran sana kwa wewe ambao umetutazama. Na kama unaendelea kututazama bana, endelea.
Shukran, shukran.
Hii ni Serebuka Entertainment Show ndani ya Al Shifaa TV. Tunakwambia hivi, Al Shifaa TV wakati wote bana, fanya nini?
Inakuwezesha, lakini bado sijasema handle zangu.
Inakuwezesha. Hatujamalizana pia, sijasema handle zangu, acha haraka. Hey, mtoto wa kike wewe. Hey.
Haraka kama cha nini?
Hey. Hiyo ni yako. Hebu wapatie na so handle zako leo.
Mimi najulikana kama Nzuma the Boss Chick pale Facebook, IG Esther_Nzuma, Twitter I am Esther Nzuma, na wapi tena TikTok at Esther Nzuma. Wapi tena?
WhatsApp.
WhatsApp 07129 bla bla bla. Sitaki adesha nimalize hapa. Na kama lazima ukunywe wewe usiendeshe gari, na kama kuna ile maneno mengine tumia protection ah.
Nitasema kwa huko ni Papa Dash jina mtanashati sura mbaya roho safi kataloji kipendo naita 003. Nitasema kwa presenter wako. Social handle media zangu: Facebook Papa Dash, Twitter Papa Dash, Instagram Papa Dash, WhatsApp 0715 bla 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 bla.
Ni kopi tu kama kawaida.
Tukutane Saturday nyingine ndani ya nyumba, tukuletee mambo safi, mambo muro kama leo. Uko hapo nje kuna talanta, labda unataka kuua ama ufike mahali ambapo jamaa wetu, piga simu moja kwa moja ama bwaga comment yako pale chini. Sasa hatutakuwa wachache kufuatilia uko maeneo gani.
Kabisa.
Uko tu utakwambia hivi, it's Saturday. Nenda userebuke, nenda jibambe.
Jibambe.
But if you have to drink, drink but don't drive. And if you have to smoke, smoke but don't fly. If you have to do that another thing, do it. Na kama nilivyosema, but use
Lazima ufanye vitu zangu. Protection. Party after party.
social media.
Al Shifaa Online TV, YouTube, Facebook, Instagram, enda pale ushow some love, subscribe, share. Video zetu ziko pale tu Al Shifaa TV YouTube. Al Shifaa TV inakuwezesha.
Al Shifaa TV inakuwezesha. Pulo.